Na sisi tukiwa watu wa Kenya na tunajivunia Kenya yetu, basi tuendelee kama kawaida, tuchaguane na tutamaliza na tunajua tutashinda.
Wakenya wanaendelea kuomboleza kifo cha rais wa zamani Emilio Mwai Kibaki. Rais Kibaki ambaye ni mwenda zake alizaliwa mwaka wa 1931 katika kijiji cha Gatuyaini, kaunti ya Nyeri, na alikuwa mwanasiasa mahiri ambaye aliishia kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya mwaka 2002 hadi mwaka wa 2013. Rais Kibaki alijiunga na chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda na kufuzu na shahada mwaka wa 1955. Kibaki alijiunga na chuo cha London School of Economics na kufuzu na shahada ya somo la uchumi mwaka wa 1959. Kibaki alianza rasmi kazi kama mwalimu kabla ya kujiunga na Wakenya wengine katika harakati za kunusuru Kenya kutokana na uongozi wa wakoloni. Baada ya taifa la Kenya kupata uhuru mwaka 1963, Kibaki alinyakua wadhifa wa ubunge kupitia chama tawala cha KANU ndani ya serikali ya Mzee Jomo Kenyatta. Kibaki aliteuliwa kuwa waziri wa fedha kuanzia mwaka 1969 hadi mwaka wa 1982. Kibaki vilevile aliteuliwa kuwa makamu wa rais kuanzia mwaka wa 1978 hadi mwaka wa 1988, ila akajipata kwenye tofauti za kimawazo na rais wa wakati huo Daniel Arap Moi. Mwaka wa 1991 Kibaki alijiuzulu kama mwanachama wa KANU na kuunda chama cha DP.
Vivyo hivyo sisi tutajua kwamba tutashinda. Tufuate umoja, tutafute haki. Kenya mpya imeshajengeka, yule imeshajengeka.
Kibaki alipania kuwa rais wa Kenya na kujitosa kwenye uchaguzi wa urais mwaka wa 1992 na pia katika mwaka wa 1997 na kisha kushindwa kwenye chaguzi hizo na rais wa zamani Daniel Arap Moi.
Democratic Party believes that Kenya must regain its lost good name and past glory. It has also the potential to elevate its status even higher in the community of nations.
Ila baada ya hayo aliishia kuwa kiongozi wa upinzani mwaka 1998. Rais Moi kwa upande wake alizuiwa kuwania urais tena kikatiba baada ya miaka kadhaa uongozini na Kibaki akawania urais kwa mara ya tatu. Mwaka wa 2002 Rais Kibaki na viongozi wengine waliunda muungano wa NARC na kupendekezwa kama mwaniaji wa muungano huo. Ila Kibaki alipata ajali nyakati za kampeni za urais. Alijipata kwenye gari la magurudumu kufuatia majeraha ya miguuni, na kampeni za uchungu zilimpa uwezo wa kumbwaga Uhuru Kenyatta aliyekuwa chaguo la Rais Moi mwaka 2002.
Now, all of us, both young and old, men and women, Kenyans of every group, every race, every creed, have embarked on a journey to a promising future with unshakable determination and faith in God.
Kibaki aliapa kupigana na ufisadi uliokuwa umelifanya taifa la Kenya kukosa mikopo kutoka mataifa ya nje. Kwenye harakati za uongozi, Rais Kibaki alianzisha mchakato wa mabadilisho ya katiba yaliyobwagwa na wanasiasa pinzani serikalini mwaka wa 2005. Mwaka wa 2007 Rais Kibaki alijiunga rasmi na muungano mpya wa PNU uliojumuisha chama cha KANU na kumshinda Raila Odinga wa ODM aliyepinga matokeo ya uchaguzi huo. Mvutano wa matokeo ya uchaguzi huo Ulizua mtafaruku nchini na Wakenya zaidi ya 1000 wakapoteza maisha yao. Serikali ya mseto iliundwa na Rais Kibaki na akafanikiwa kuzindua katiba mpya nchini mwaka wa 2010 kwa ushirikiano na waziri mkuu wa wakati huo kwenye serikali ya mseto Raila Odinga. Kibaki aliondoka uongozini mwaka 2013 baada ya ushindi wa Uhuru Kenyatta kwenye kura za urais.